Lakini kikubwa naona uharibifu ni mkubwa, mabweni haya yamekwisha na vifaa vya wanafunzi vingi vinaona vimeungulia ndani. Nikijua fika wakati bweni linaungua watoto walikuwa nje ya mabweni. Kwa hiyo la kwanza niseme tu nitoe pole kwa shule kwa jambo hili ambalo limejitokeza, na sijui chanzo ni nini, lakini kwa sababu tuna wataalamu hapa watatuambia chanzo ni nini. Kikubwa ninachoweza kusema sasa hivi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli ni kwamba watu watulie, wanafunzi watulie, na mkuu wa shule ni vema sasa ukaangalia kwamba hawa wanafunzi ambao walikuwa wanaishi hapa mwatafutie eneo ambalo wanaweza wakapata mahali pa kujistiri kipindi hichi ambacho tunaweka utaratibu mwingine, kwa sababu nimekuja hapa kuangalia, kuona, na mimi nimetoa pole, lakini vile vile lazima maisha yaendelee. Kwa hiyo kikubwa hapa nataka kusema kwamba maelekezo yangu mimi nayatoa ni kwamba watafutie wanafunzi maeneo watakayokaa kwa sasa, wakati na sisi kama viongozi tunajipanga kuona ni nini ambazo tunaweza tukakifanya ili wanafunzi warudi kwenye hali yao. Lakini niseme tu kwamba muda sio mrefu tutakaa kama viongozi na kuona nini tunaweza tukafanya tukapata bweni lingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba hilo lilishatokea, tuiache vyombo vifanye kazi yake ya kujiridhisha nini imesababisha, na baadaye tutakuja na majibu, na sisi kama halmashauri tutaona cha kufanya.
Kama alivyozungumza mwenyekiti ni kwamba tumepokea kwa mshangao tukio hili la kuungulia bweni hili, lakini niseme tu kwamba ni jambo ambalo kidogo limetustusha kwa sababu sio la kawaida. Lakini niseme lingine ni kwamba tunashukuru Mungu tukio hili limetokea mchana, kwa sababu ingetokea usiku nadhani yangekuwa madhara makubwa. Kama walivyozungumza wenzangu ni kwamba tuendelee kusubiri ripoti za wataalam kwamba nini chanzo cha tukio hili.
Bado hatujafahamu chanzo ni nini, lakini bweni hili limeungua nusu kwa sababu haya mabweni ni 2 in 1. Kwa upande mmoja umeteketea kabisa, vifaa vya wanafunzi, magodoro, madaftari vyote vimeteketea, na mpaka sasa kama uongozi wa shule tunaendelea kufanya tathmini ya uharibifu ambao umetokea.
Huu moto ulitokea, mimi nilikuwa wa kwanza kupokea chakula. Nikaja huku nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Alfayo. Alipofika hapa akaniambia moto moto, nikamwambia moto unatokea wapi? Akaniambia huku bweni la Serengeti. Akaniambia aje toa ndoo chapchapu tuchote maji. Nikamwambia maji hamna. Akasema sawa, tukachota maji. Akasema kwamba maji hamna, ndo tukaita na walimu. Headmaster akaja hapo, tukawa tunaokoa vitu matranka. Yalivyoisha ndo sasa jeshi la zimamoto likaja, ndo tukaokoa na baadhi vitu vya wanafunzi wengine vimebaki huko ndani.
Tukio limetokea tulipokuwa tumeenda kuchukua chakula, tumerudi ndio tumekuta sasa moto umeanza kuwaka, tukaanza sasa kuzima kwa udongo, kuzima kwa udongo. Mwalimu mkuu wa shule naye ndio akaja sasa. Alipokuja sasa ndio akawapigia askari wa uokoaji wa moto, ndio moto ule wakaja sasa kuuzima.
Tumepata taarifa ya moto katika shule hii ya Engutoto mnamo saa 8 dakika 32. Baada ya kupata taarifa hizo, tukawa tumekuja moja kwa moja kwa ajili ya kuja kufanya maokozi hapa na tukafika saa 8 dakika 52. Kwa hiyo kama unavyoona upande huu hapa eneo la bweni lenye vyumba 10 vimeungua, lakini upande huu wa kushoto kuna vyumba 9 tumeweza kuviokoa. Sio kila moto unapotokea ni shoti, ila moto una vyanzo vingi sana. Nimejaribu kuongea na baadhi ya wanafunzi ambao chumba chao moto umeanzia, wameweza kuniambia kwamba wenyewe hawakuwepo, walikuwa wamefunga, wameenda kwenye chakula. Kwa hiyo mpaka sasa bado tunaendelea na kuchunguza kwamba kubaini kwamba chanzo ni nini.
Lakini kimsingi wanafunzi wote wametoka wakiwa salama, na bahati mbaya mpaka sasa bado hatujajua chanzo cha moto, kwamba moto umeanza na nini, kwa sababu tumeambiwa wanafunzi wote hawakuwemo katika mabweni, ulikuwa ni muda wa chakula. Kwa kuwa ulikuwa ni muda wa chakula, haikuwezekana kufahamu bayana kwamba chanzo cha moto ni nini, na tumekuta watu wanaendelea kuuzima, wanaendelea kupambana na moto, kwa hatujaweza kubaini. Hivyo tunategemea baada ya muda mfupi tunaweza tukafanya uchunguzi wa moto ili kujua chanzo cha moto halisi ni nini.
Lakini mpaka sasa watoto na wanafunzi wote wako salama. Msemaji mkubwa ambaye ni katibu tawala wetu wa mkoa atazungumza, lakini mimi kama katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Monduli nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi na hasa vijana wetu watulie, wasio na taharuki, wazazi wa watoto hawa, kwa sababu shule hii ni ya kitaifa, tuhakikishe kwamba watoto wao wako salama.
Kwa wanafunzi 195 ni wengi, kuwahamisha na kuwapeleka kulala na wengine watakuwa tumewarundika watoto mahali pamoja walio wengi mno. Kwa hiyo tumedhani kwamba kwa hawa watoto 195 tunaweza tukasitisha kwa muda masomo yao, warejee nyumbani na kwa haraka iwezekanavyo. Kama halmashauri tutafanya tathmini ya kutafuta haya magodoro na hayo madaftari ili watoto waweze kurejea shuleni haraka iwezekanavyo, au vinginevyo itakapoonekana labda kuna maamuzi mengine tofauti tutayatoa pia, lakini kwa sasa haya ndio mambo ambayo tumeyafiki kwa haraka. Lakini ikiwa kuna solution nyingine ya haraka kubwa zaidi inaweza kutokea, tunaweza tukabadilisha maamuzi haya pia ili wanafunzi waendelee na masomo. Lakini kwa sasa tunadhani hiyo ndio njia ambayo tunaweza kuyaifanya. Lakini kwa leo wanafunzi wataweza kuwekwa sehemu moja mahali fulani, alafu kesho wanaweza tukawapunguza hawa karibu waende nyumbani, ili kama halmashauri na jumuiya nyingine, Mheshimiwa mbunge ameahidi pia kusaidia kupatikana hayo magodoro ili wanafunzi waweze kurudi darasani kwa haraka.
Niwaombe tu wazazi wa watoto wanaosoma katika shule ya Engutoto wasiwe na taharuki yoyote. Wenzetu wa Monduli kwa kusaidiana kwa karibu sana na zimamoto wamesimamia tukio hili kwa ukaribu na kudhibiti moto.